Wapi makofi ya Rigathi Gachagua? Bas sasa tusafiri mpaka kule Kitui East, tukaribishe mbunge wa Kitui East Mheshimiwa Mbai.
Wow, thank you DJ. DJ amenikamilisha poa sana. Mimi nimejua nyinyi ni watu wa UDA. So sitawauliza kama mko UDA ama mko wapi. Ama namna gani? Lakini naomba salamu niwapatie hii ya chama kwanza kabla hatujaenda mambo ingine. So harambee! Harambee! UDA! UDA! Asanteni sana. Kwa jina naitwa Nimrod Mbai. Mimi ni mjumbe wa kutoka mahali inaitwa Kitui East, huko Ukambani. Mahali si mnajua Kitui nani ametoka huko? Na mimi natoka huko. Na hawatatuweza huko, tumeamua ni William Ruto. Hiyo ndio ripoti ya kwanza. Tuko pamoja? Kitui tumeamua jambo ya kwanza ni William Ruto. Tuko pamoja? Jambo ya pili, na hii ni ya Kenya, si ya Kitui. Tuko na watu ambao wanadhani Kenya ni yao, ilitengenezwa wakaliange watukaliange. Nataka mnisikize kwa makini. Halo, Kenya hii tuko na watu ambao wao wanafikiria Kenya walitengenezewa na Mungu, waikalie na watukalie. Na kusema ukweli, wamekalia Kenya na wanatukalia. Lakini imefika wakati Mungu ametoa mwanya kidogo, tuiyo tunaweza penya, tuwaondoe hiyo mahali ya kukalia Kenya na mahali ya kutukalia. Tutaondoa watu hawaje kutukalia? Tutaondoa hii watu hawaje kutukalia? Kwa sababu mkiangalia ndugu zangu na nawaona na mama zangu, mimi wakati baba yangu mzazi alizaliwa, my grandfather wakati yake huko 1940s na 60s alikuwa anasikia Kenyatta, alikuwa anasikia Moi, alikuwa anasikia Odinga. Tuko pamoja? Hello? My grandfather and your grandfather wakati walikuwa vijana walikuwa wanasikia Moi, walikuwa wanasikia Odinga, walikuwa wanasikia Kenyatta. Tuko pamoja? Alafu baba yetu, my father and your father, tuko pamoja? Walikuwa wanasikia Moi, walikuwa wanasikia Kenyatta, walikuwa wanasikia Odinga, our fathers. Tuko pamoja jamani? Alafu sasa sisi leo sisi wenyewe, halo, sisi wenyewe tunasikia nani? Kenyatta, Moi, William Odinga. Ama namna gani? Yaani kizazi tatu, three generations, three generations tunasikia majina tatu, lakini mtu wa Mungu akasaidia kaasula moja ambaye baba yake hajulikani, mama yake hajulikani, ile kitu inajulikana ni Sugoi peke yake. Halo, ile kitu inajulikana ni nini? Sugoi peke yake. Mungu akaambua kale kahasula kapenye kaingie pale. Ndio tunaomba mahasula wote wa Kenya, mahasula wote wa Kenya tupange laini nyuma ya hustler yetu. Halo, tupange laini nyuma ya nani? Ndio hao watu wametukalia waondolewe na hustler saa 2 ya asubuhi. Tutafanya hivyo watu Eldoret. Na wajua nyinyi ndio nyinyi. Halo, halo, watu Eldoret wajua nyinyi ndio nyinyi. Nyinyi ndio number 1 kufuata hustler kwa sababu nyinyi ndio wenyewe. Tuko sawa sawa? Asanteni sana na Mungu awabariki.